Bwana Yesu asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu ametupa tena neema ya nafasi ya kuwemo nyumbani mwake. Nilisimama hapa kwa habari ya vizuizi, ilikuwa ni tarehe 15 ya mwezi wa 9. Tuliongelea kwa habari ya vizuizi na tulikaongelea jinsi gani ambavyo tunaweza kutoka katika hivyo vizuizi, lakini tulikuwa tumeongelea tu hatua moja, ni hatua gani ambayo inaweza kututoa katika vizuizi. Kwa hiyo leo tutaendelea pale ambapo tuliishia kipindi kile kimepita, lakini kabla hatujaendelea, taomba tu tufanye marudio kidogo, tuone tulikuwa wapi, tulianzia wapi na tuliishia wapi. Somo letu linatoka au ujumbe wetu unatoka kwenye ile Kutoka sura ile ya 14 mstari ule wa 10 mpaka wa 18. Nitaomba aliyepata aweze kusoma Kutoka sura ile ya 14 mstari ule wa 10 mpaka wa 18. Hiki ni kipindi ambacho tunaona Musa aliambiwa aende akawatoe wana wa Israeli kule Misri na awapeleke nchi ya Kanaani. Lakini baada ya kuwatoa tunaona ya kwamba nini walikutana nacho kama kizuizi ili wasiweze kufika kule nchi ya Kanaani. Aliyepata naomba asome. Karibu.
Kutoka 14 mstari ule wa 10, Biblia inasema hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hilo silo tulilokuambia huko Misri, tukisema, tuache tuwatumikie Wamisri, maana ni afadhali kuwatumikia Wamisri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana mtakaofanyiwa leo, maana hao Wamisri mnawaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiendelea mbele unaona ni kwamba hapa ni kipindi ambacho hao wana wa Israeli walikuwa wanavuka, wanataka kwenda nchi ya Kanaani, lakini wamefika wakakutana na ile bahari ya Shamu. Kwa hiyo hiyo ikawa ni kikwazo ambacho kinawazuia wasiweze kuendelea mbele. Lakini nikawa najaribu kusoma, tuliposoma Yoshua siku ya Jumatano, kitabu cha Yoshua sura ile ya kwanza mpaka sura ile ya 4, tuliposoma pale tunaona ya kwamba Mungu alipokuwa akiongea na Yoshua alimwambia, wewe ndio utawachukua watu hawa na utaweza kuwavusha Yordani. Lakini sijaona huku nyuma kama Mungu alikuwa amemwambia Musa, alimwambia aende akawatoe wanawake wa Israeli kule Misri, lakini sikuona mahali ambapo alimwambia kwamba atakutana na bahari ya Shamu. Kwa hiyo wakati wanaenda ndipo ambapo sasa wakakutana na hii bahari ya Shamu. Kwa hiyo Musa mwenyewe pia hakuwa na taarifa ya kwamba mbele yenu kutakuwa na bahari ya Shamu, lakini waliambiwa tu watawapiga watu hawa, watawapiga watu hawa, mataifa haya wataweza kuyafanya hivi na vile. Kwa hiyo wamefika hapa wamekwama, sasa wafanyeje? Na pale walikuwa na mambo mawili tu kama tulivyosema huko nyuma kwamba walikuwa either wafe kwa kupitia Farao au wafe kwa kuzama kwenye yale maji. Bwana Yesu asifiwe. Na tulipoongelea kwa habari ya vizuizi tukasema kabla tujaongelea ni njia gani za kuweza kututoa kwenye hivi vizuizi, kwamba tuliona ya kwamba hebu tuangalie tuweze kushughulikia vizuizi katika ngazi mbili, katika ngazi ya mtu binafsi au familia, au katika ngazi ya uongozi. Tunapoongea mtu binafsi au familia, hapa naongelea wale wana wa Israeli wote. Na tulipoongelea kwa habari ya kiongozi, tulikuwa tunaongelea kiongozi kama Musa. Alifanya nini? Wanataka kwenda Kanaani, lakini wamekutana na hichi kizuizi. Yeye Musa kama kiongozi alichukua hatua gani? Hawa watu wengine walichukua hatua gani? Tunaona walilalamika sana, wakanungunika mpaka wakakumbuka huko Misri. Lakini huyu ambaye Mungu alikuwa amesema naye, Naye pia tunaona yeye alirespondi vipi, alifanya nini? Alienda tena mbele za Mungu akamuuliza, na ndipo ambapo Mungu akampa maelekezo nini cha kufanya ili aweze kuendelea mbele. Lakini kabla hatujajua tunakabiliana vipi na vikwazo, tukawa tumeongelea kwa habari ya kwamba kuna mambo katika maisha ambayo unaweza ukakutana nayo yakawa sio vikwazo. Tulisema bali tu ikawa ni milango ambayo imefungwa. Na wakati mwingine unaweza kukutana na milango sio milango iliyofungwa, lakini kumbe ukakuta vile vitu unavyokutana navyo ni vikwazo. Kwa hiyo ni vizuri sasa ukaweza kujifunza au kuelewa hivi vitu viwili. Tunaposema milango imefungwa inamaanisha nini? Tunaposema vizuizi pia inamaanisha nini? Tukawa tumesema kwamba tunaposema milango imefungwa ni kwamba pale unapokutana tunasema milango imefungwa, ina maana hii ni kipindi ambacho sasa unatakiwa ubadilishe uelekeo. Umeenda upande huu umekuta mlango umefungwa, inatakiwa uachane na hicho kitu, ubadilishe uelekeo, uende sehemu nyingine. Lakini ni wakati gani tunasema hiki ni kizuizi au changamoto unayokutana nayo ni kizuizi? Kwamba kama ni kizuizi, ina maana kitakuhitaji wewe usikate tamaa. Endelea kuomba, endelea kutafuta uso wa Mungu mpaka uone unavuka pale ambapo unaona unakwama. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tuliendelea tukawa na mifano miwili. Tukawa na mfano mmoja unatoka kwenye kile kitabu cha Hesabu sura ile ya 22 na hadi sura ya 24. Tukaona hizi ni sura tatu katika Biblia ambazo zinamzungumzia Balaki na Balaam. Balaki alikuwa ni mfalme na huyu Balaam alikuwa ni mtabiri. Lakini tunaona wana wa Balaki aliposikia kwa habari ya wana wa Israeli kwamba wanakwenda kwa ajili labda ya kumshambulia, tunaona ya kwamba akaenda sasa kwa Balaam kwa sababu aligundua ile nguvu ya maneno huyu Balaam anapotabiri, akaenda akamwambia kwamba aweze kuwalaani wana wa Israeli. Lakini ukisoma pale unaona ya kwamba walipoenda ili kundi kwa Balaam, Balaam akasema kwamba hebu kaeni kwanza hapa nikamuulize kwanza Mungu. Akaenda akamuuliza Mungu, na alipomuuliza Mungu, Mungu akamwambia utawezaje kuwalaani watu ambao mimi nimewabariki? Kwa hiyo hutaweza kufanya hivyo. Akawarudia wale watu ambao walikuwa wamekuja, akawaambia, wakawa wameondoka. Walipokuwa wameondoka kufika kwa Balak, walipomueleza Balaki akaleta tena watu wengine ambao ni wakubwa zaidi kuliko wale, akawafungashia na vitu ambavyo wataweza kumpa huyu, yani kama kutaka kumlaghai. Wakarudi tena. Waliporudi tena kwa Balaam, tunaona Balaam tena akamwambia hebu subirini hapa hapa niende nikafanye nini, nikamuulize Bwana. Lakini tukumbuke mara ya kwanza Mungu ndiye alimwambia kwamba utawezaje kulaani watu ambao mimi nimewabariki. Kwa hiyo tukasema huyu, tukaona akaendelea, alipomuuliza Bwana, Bwana akamwachia, akaenda akamchukua punda yake akaenda. Lakini tunaona alipofika kule mwishoni, yule punda akawa anapata mateso, hataki kuendelea tena mbele, akampiga, hataki kuendelea tena mbele kama zaidi ya mara tatu. Na alipompiga yule punda akaamua sasa kuongea. Kwa mara ya kwanza mimi kusikia kwenye Bible sasa punda anaongea. Sijui sasa hivi kama nyinyi mmeshakutana na punda ambaye anaongea. Yaani akafungua mdomo akaongea. Nyie tu akwambia asubuhi tu au umeamka tu asubuhi unakutana na paka anamwambia habari. Naona hata ile nguvu ya kukemea itashinda. Unaweza tu hapo ukajisikia kama umeparalyze. Lakini tunaona alipochukua huo uamuzi, ameenda, amefika, yule punda amegoma. Yule punda alipofungua mdomo akamwambia, bwana wangu unanipiga tu bure. Tangu lini mimi hapa nimewahi toka mimi unanipanda, nimeshawahi kukufanyia hiki kitu mara ngapi? Sijawahi hata siku moja. Kwa hiyo ukiona nafanya hivi, ujue kuna kitu ambacho kinanizuia mimi nisifanye hivi. Uzuri neema ya Mungu ikafunguka. Balaam sasa Mungu akamfungua macho yake. Alipomfungua macho yake ndipo ambapo tunaona anaona sasa yule malaika mwenye upanga. Na yule malaika mwenye upanga akamwambia, hivi hapa nilikuwa nikukate wewe. Nilikuwa nataka kukata wewe, lakini punda anakukwepesha. Nikitaka nikupige punda anafanya nini? Anakukwepesha. Kwa hiyo vitu vya namna hiyo tukasema kwamba tunajifunza nini hapa? Tukasema kwamba watu wengi sana wanamuomba Mungu huku wakijua wakiombacho ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Umeshakwenda kwa Bwana, umemuuliza kakukatalia, unaenda tena mara pili, unamuuliza jambo lile, bora uende kwa jambo lingine, lakini unamuuliza tena jambo lile, ameshakukatalia. Ina maana tukasema huo ni mlango uliofungwa. Bwana Yesu asifiwe. Na tukasema kwamba ukiendelea kusisitiza kugonga huo mlango uliofungwa, Mungu atakuacha. Na atakuacha tu uende, lakini ujue ya kwamba utalipa gharama.
Na gharama yake itakuwa ni kubwa, ni kama ile gharama ambayo haitaka kuilipa Balaam. Kwa hiyo watu wengi tunapoenda kuomba Mungu anatukataza katika vitu fulani, lakini bado tunaendelea tena kung'ang'ana mbele yake kwa ajili ya kitu kile kile. Kwa hiyo hiyo ni mfano ambao tunasema huo ni mlango uliofungwa. Badilisha direction, achana na hiyo, endelea na kitu kingine. Na wakati mwingine unaona kwamba Mungu anaweza kupinga usifanye jambo fulani, lakini sio kama hakupendi. Yeye ambacho anataka hataki ukifanya, anajua ukifanya hilo jambo utafanya nini? Utaharibikiwa. Kwa hiyo unaona umeomba akakukataza, umeomba akakukataza, umeomba akakukataza, ukaona kama Mungu anipendi. Mungu anatupenda sana, ila anachoona ya kwamba kwa sababu yeye anajua kila kitu, anachoona ya kwamba huyu mwanangu nikimruhusu katika hili ni kwamba hili litafanya nini? Litampoteza. Na mfano wa pili tukawa tumeangalia kwenye ile Matendo 16 mstari ule wa 6 mpaka wa 10. Tuliona nini hapa? Tuliona kwa habari ya Paul. Paul alipanda makanisa mengi tu. Ikafika wakati anataka kwenda kuyasalimia yale makanisa, awaone wanaendeleaje, waje washirika wameongezeka au imekuwa hivi na vile. Lakini tunaona kila alipotaka kujaribu kwenda ndipo ambapo ilitokea dhoruba kali. Kulikuwa kama kuna vizuizi fulani ambavyo vinamzuia. Lakini tukaona kwamba hili ni jambo jema. Kwani kwenda kuona makanisa, umefungua kanisa. Kwa mfano mimi nasema naenda Tanga kumsalimia mchungaji Lulenga. Hiyo ni mbaya? Au atoke hapa mchungaji aseme mimi nataka kwenda, lakini kuna kitu kikamzuia. Sio mbaya, ni jambo jema, kwa sababu tumefungua lile kanisa, tunaenda da au tunaenda tumefungua kanisa huko. Sio jambo jema, lakini tunaona Mungu akazuia kile kitu. Kwenye ule mstari wa 9 sasa ndipo ambapo tunaona sasa Paulo anapata maono. Anaona mtu mmoja amesimama wa kutoka Makedonia, ndipo anapomwambia kwamba inakupasa uje huku, uje uhubiri injili huku. Ndipo hapo ambapo akafungua akasema, aha, sasa ninajua kwa nini Bwana alikuwa ananizuia nisiende huku na huku, kumbe alitaka niende sehemu fulani. Kwa hiyo kuna nyakati Mungu anafunga mlango, una nia tu nzuri, lakini Mungu anakukataza kufanya hicho kitu. Huo ni mlango uliofungwa. Badilisha direction uweze kumsikiliza Mungu anataka nini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukawa tunasema kwamba kuna milango fulani itafungwa ili Mungu aweze kufungua milango mingine. Kama alivyoifunga kule asiende akaone hayo makanisa, lakini aende Makedonia kule ambapo alikuwa bado hajafika. Kwa hiyo kuna nyakati Mungu atafunga milango fulani, sio kwa sababu mbaya, anataka akufungulie milango mingine. Sasa kabla tujaenda kuona kwamba ni jinsi gani nitaweza kupambana na hivi vizuizi, tukasema ya kwamba lazima tujue kati ya ni lazima au nitajuaje kwamba huu ni mlango uliofungwa na nitajuaje kama hiki ni kizuizi. Nikasema tu ni simple. Lazima hapo hapo ujiulize tena wewe mwenyewe swali. Hicho kitu unachokifanya, je, ni wazo lako au ni wazo la Mungu? Ni wazo lako, yani ni wazo zuri la kwako au ni wazo la Mungu? Tukasema kama ni wazo zuri la kwako, hujasikia kutoka kwa Mungu, changamoto utakazokutana nazo wakati mwingine hutaweza kutoka kwa sababu itakuwa ni mlango uliofungwa. Lakini kama umesikia, una uhakika umemsikia Bwana, changamoto utakazokutana nazo hizo ni vizuizi tu. Keep on pushing. Omba, omba, mlango lazima utafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Na ndicho hicho ambacho tunakiona kwa Musa, kwa sababu kwenye ile sura ya 3 Kutoka, Mungu alimwendea, wakaongea, wewe ndio utakayeenda utawatoa nani? Utawatoa kule wana wangu. Kwa hiyo anapokutana na bahari ya Shamu hapa, hiki kinakuwa kizuizi kwa sababu project hii imeshaanzishwa na nani? Na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kama kitu hakijaanzishwa na Mungu mwenyewe, umekianza tu, ni idea tu nzuri. Na nikatoa mfano kipindi kile nikamwambia kwa sisi tunaosoma watoto, hivi hiki unachosomea ni kweli Mungu amesema usomee hicho? Au umesikia tu saizi nani, labda tuseme walimu saizi wamepungua, kwa hiyo unaenda unasoma walimu. Ndiyo walimu wamepungua, ni fursa, lakini hiyo fursa Mungu amekwambia hapo. Kwa hiyo tufate kile ambacho Mungu ametuambia. Hapo ndipo ambapo tutakapokutana na vizuizi tutajua hiki ni kizuizi, nifanyeje, na huu ni mlango uliofungwa, basi niachane nao niweze kuchange direction niende sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukaja tukasema jinsi ya kukabiliana na vikwazo. Tukawa tumeangalia tu moja, tunakabilianaje na vikwazo. Nikasema kitu cha kwanza cha kukabiliana na hicho kikwazo au hiyo changamoto ulionayo, jambo la kwanza ni lazima uwasiliane na Mungu.
Hicho ndio jambo la kwanza, na ndicho Musa alichofanya. Hawa wanabaki wanalalamika, lakini yeye akaenda kwa yule aliyemtuma, hii kazi ulionipa hii, sasa tumefika hapa, tunafanyeje? Yule ndio akampa njia, fanya hivi. Kwa hiyo kama unajua ya kwamba hili ni jambo ambalo Mungu mwenyewe amelianzisha, lakini naona kuna changamoto nyingi ambazo nakutana nazo ili nisiweze kufika pale ambapo natakiwa nifike, hebu wasiliana na huyo aliyekuambia hicho kitu. Wasiliana na Mungu. Mungu lazima tu atakupa njia ya kufanya ili uweze kutoka hapo ambapo unatakiwa kutoka na uweze kufika kule ambapo unatakiwa kufika. Tunaona kwamba wana wa Israeli walipokutana na changamoto, wenyewe walianza kumlaumu Musa, mpaka wakakumbuka kule Misri. Lakini kama nilivyosema, Musa mwenyewe aliweza kukumbuka ni nani ambaye ameanzisha hii project, kwa hiyo nirudi huyo huyo kwake ili niweze kuomba muongozo. Na kweli akapewa muongozo na wakaweza kuweza kuvuka. Kwa hiyo tunaposema wasiliana na Mungu, sasa ni sifa gani za watu wanaowasiliana na Mungu walizonazo, au ni tabia gani za watu ambao wanawasiliana na Mungu ambao wanazo? Tukasema kitu cha kwanza ni kiwango cha imani kwa Mungu aliye naye. Kiwango chako cha imani kwa Mungu uliye naye. Yaani imani katika Mungu, hiyo ndio ambayo inaamua kujiamini kwako ili uweze kupita kwenye hiyo changamoto. Lakini ukiwa na kaimani kaduchu na umekutana na changamoto hapo, lazima utasheki. Hutaweza kuwa jasiri kuweza kupambana ili uweze kupita na kuweza kufika kule ambapo unataka kufika. Kwa hiyo tabia za watu walio na mawasiliano na Mungu, kitu cha kwanza, tabia ya kwanza ni kwamba kiwango chao cha imani kiko juu kwa huyu Mungu. Wanamwamini Mungu na wanamtumaini yeye, wanamtegemea yeye na wanajua ya kwamba atafanya. Na jambo la pili tuliongelea wakati ule, tukasema kwamba watu ambao wana mawasiliano na Mungu ni watu ambao wako majasiri. Ni watu walio jasiri. Na tunaposema watu jasiri, ina maana yani unaendelea kufanya yale ambayo Mungu amekwambia kufanya. Hata kama unaogopa, wewe unaendelea kufanya kile, maana una uhakika kwamba hichi Bwana amesema. Nina uhakika kabisa ameninong'oneza nikiwa mahali pasiri nimekaa, akaniambia Madam Sara fanya hiki. Nina uhakika utaendelea kufanya jambo lile. Huwezi kukata tamaa, kwa sababu kukata tamaa ndio muujiza wako umeishia hapo hapo. Kwa hiyo jua kwamba hiki ni kizuizi, natakiwa niwe jasiri, niendelee kufanya kile ambacho natakiwa kufanya na Bwana mpaka pale ambapo nitavuka. Kwa hiyo tunaposema endelea kufanya, ina maana kile ambacho natakiwa kufanya ni kuendelea tu kuomba, usichoke. Ndio chakula chetu maombi. Sasa tusipoomba tunataka nini? Tusipoomba sisi Wakristo tunataka nini? Tunataka kupigika na adui, si ndio? Lakini chakula chetu sisi ni maombi. Turudi mbele za Bwana, tumuulize Mungu anataka nini, na yeye mwenyewe ataweza kutupa njia ili tuweze kutoka. Na tabia nyingine tuliyosema ambao watu walionao ambao wana mawasiliano na Mungu ni watulivu. Hawana papara, wametulia, hawana ile, yani akishapata tu changamoto kidogo basi yuko huku, kamweleza huyu, kamweleza yule, haisaidii. Hapo unaeneza sumu. Wewe tulia, tulia tu mbele za Bwana. Yaani huyo huyo, yani jamani, hebu yani tuwe majasiri mbele za Mungu wetu. Na tunapokuwa jasiri, tunamfanya hata yeye Mungu kututokea. Lakini tunapokuwa tu waoga, sijui ni kama tunajichelewesha. Lakini hebu tutulie. Tulia, muulize Mungu. Mungu pia atakuongoza kwa habari ya watu wa kuwashirikisha. Mungu atakuongoza ufanye hivyo. Kwa hiyo utulivu ni kitu muhimu sana. Sisi kama wacha Mungu, utulivu ni kitu muhimu sana. Endapo tunawasiliana na Mungu wetu, hatutakuwa na papara. Lazima tutakuwa, Mungu ataweka utulivu ndani yetu. Hatutakuwa na zile tabia, huyu unamwambia huyu, unamwambia hapana. Utakujikuta tu umetulia, unakaa mbele za Bwana, Mungu anakupa uelekeo. Nenda kashare na huyu, nenda kashare na huyu, nenda kashare na huyu. Na yule utakaenda kushare naye, nina uhakika lazima Mungu naye pia atakuwa amesema naye, kuna kitu ambacho utakipata. Bwana Yesu asifiwe. Au kuna majibu ambayo utakuwa umeyapata. Kwa hiyo leo tutakwenda kuangalia kitu cha pili ambacho kinatusaidia tuweze kukabiliana na changamoto. Ni kitu gani ambacho kitaweza kutusaidia ili tuweze kukabiliana na hizi na hivi vizuizi au changamoto? Tumesema kitu cha kwanza ni kwamba wasiliana na Mungu.
Maana umeshajua kwamba hii ni changamoto, hiki ni kizuizi, sio mlango uliofunga. Kama mlango uliofungwa, wewe achana nao, badilisha uelekeo. Lakini kama ni kizuizi, jua ya kwamba hiki nimekisikia kimetoka kwa Bwana, ni kizuizi tu, ni kikwazo au ni changamoto ambayo haitaki nifike pale ambapo changamoto. Wasiliana na Mungu, akuwa tayari kukabiliana na hiyo changamoto au pambana na hiyo changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema changamoto hazikimbiwi. Kuna wengine wanakimbia kwa kunywa pombe, lakini pombe ikishaisha anarudi tena pale pale. Kwa hiyo hatukimbii changamoto, bali tunatakiwa tukabiliane nazo. Kwa hiyo kabiliana na changamoto. Kama unafahamu kwamba hilo ambalo unapitia ni kikwazo au ni kizuizi, na unajua kabisa huu ni mpango wa Mungu, maana amesema kitu hiki, lakini hiki kinazuia, kabiliana na hiyo changamoto ambayo unakutana nayo. Rudi kwa Mungu, muulize ufanye nini, naye ataweza kukupa njia za kuweza kufanya nini. Lakini tunaposema kukabiliana na hiyo changamoto au kupambana na hiyo changamoto, sasa tunapambana nayo kivipi? How to handle that obstacle. Kwa hiyo kuna njia ambazo tunaposema kabiliana na hiyo changamoto, ni njia ambazo zinakuwa zinampa Mungu utukufu, au ni njia ambazo zinamfanya Mungu ajisikie vizuri. Tunapokuwa kwenye changamoto tunapita na tunapokabiliana nazo, ni njia gani ambazo zitamfanya hata yeye Mungu aweze kujisikia vizuri tunapokabiliana nazo? Kitu cha kwanza, acha woga. Wenzetu waliambiwa usiogope, we tulia tu, utauona mkono wa Bwana. Na hao Wamisri unaowaona leo hautawaona tena. Kwa hiyo acha woga, usiogope. Mwambie jirani yako usiogope. Ina maana tunaposema usiogope au kupaniki, kupaniki kunamaanisha ni ule woga uliopitiliza. Mfano tu mchache, umechelewa kuamka. Nikisema kanisani, watu naona sio ile sana, ni wachache. Eti umechelewa kuamka ukaanza kanisani, ukavaa haraka haraka kazini, afu kuna kusaini. Umechelewa kuamka, unaingia kazini, afu kuna kusaini labda mwisho saa 2. Utashika hiki akina nini? Utaanza, yani tayari unakuwa, kwa hiyo unajikuta hujafanya chochote mpaka muda unakuwa umefanya nini? Umeisha. Kwa hiyo usiogope. Tunaposema kwamba usiogope, woga ni ile hali ya kwamba unakuwa na woga kupitiliza, au kupaniki ni ile hali ambayo unakuwa na ule woga ambao umepitiliza. Na hofu au woga huu unapofikia kiwango fulani cha juu sana, unajikuta hata huwezi kufikiri vizuri. Huwezi kabisa kufikiri vizuri. Kila unachoshika ukifanyi kwa ubora wake, kila unachoshika ukifanyi kwa ubora wake, kila unachoshika ukifanyi kwa ubora wake. Kwa hiyo woga sio mzuri. Na Mungu anaposema kwamba usiogope, haimaanishi kwamba unapoogopa kutamfanya kwamba yeye akose raha mbinguni, kwamba wewe huku unapoogopa eti na yeye ndio unamfanya eti akose raha. Unapokuwa una panic, ni kwamba hiyo inakufanya kwamba macho yako sasa yasiconcentrate kwa yule ambaye alikunong'oneza kwa kile ambacho unakifanya. Kwa hiyo utaanza kuliangalia tatizo, utasahau kumwangalia Mungu. Utasahau kuiangalia ile point ya kwanza tumesema wasiliana na Mungu. Utalisahau hilo, utaanza sasa kuangalia tatizo, unaliona ukubwa wake, ukiangalia na mazingira unasema ili halitatuliki. Yaani unajikuta sasa unavuruga mambo, unavuruga mambo, mwisho unachanganyikiwa kabisa. Kwa hiyo ili tuweze kukabiliana na changamoto, kitu cha kwanza tuache woga. Mwambie jirani yako, acha kuogopa. Acha kuogopa. Ina maana gani? Tunaposema acha kuogopa, ina maana mpe Mungu nafasi yake anayostahili katika nafsi yako. Hebu mpe Mungu nafasi yake anayostahili katika hiyo nafsi yako, maana nafsi ndio inabeba mambo mengi. Mpe Mungu nafasi ambayo anastahili. Tukiangalia mfano hapa, ukisoma kwenye ile Danieli 3 mstari ule wa 16 mpaka wa 18, kwenye ile Danieli 3 tunaona kwa habari ya Shadrach, Meshach na Abednego. Wakati wanamjibu yule mfalme wa tanuru la moto liko mahali hapo na wanatakiwa kuingia humo, lakini tusikie wanachosema. Anasema Shadrach, Meshach na Abednego wakamjibu mfalme, E Nebukadneza, sisi hatuhitaji kukujibu kuhusu jambo hili. Ikiwa ndivyo, Mungu wetu ambaye tunamtumikia aweza kutuokoa katika tanuri ya moto mkali. Mungu wetu tunayemtumikia aweza. Yaani wameshauona uweza wa Mungu. Kwa hiyo wameshampa Mungu nafasi katika nafsi yao. Wameuona ule uwezo wa Mungu ya kwamba ni mkubwa kuliko ule moto ambao wanauona umewasha pale mara 7 zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaposema usiogope, ina maana hebu mpe Mungu nafasi yake anayostahili katika nafsi yako. Sasa unapomfanya Mungu kuwa mkubwa zaidi ya lile tatizo ambalo unapitia, ndipo ambapo unajikuta hata huwezi kuogopa. Ndio ile tunakuta mtu zingine, unakuta mtu ana majanga majanga, lakini akipita hapo wala huwezi, unasema ndio huyu anapitia haya naye, wala unamwona tu yuko vizuri, lakini kumbe ni nini? Amempa Mungu nafasi katika moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na woga unapoondoka utajikuta unafanya mambo mengi kwa jinsi ambavyo inastahili, au utajikuta unafanya mambo mengi ipasavyo. Hapa nikawa nimeandika nikasema, kamwe huwezi kuacha kuogopa au kupaniki iwapo hujamfanya Mungu kuwa ni mkubwa kuliko lile tatizo ambalo unapitia. Wenzetu hawa Shadrach, Meshach na Abednego walipouona ule moto, lakini waliangalia uweza wa Mungu. Yaani Mungu wetu anaweza, anasema Mungu wetu ambaye tunamtumikia aweza kutuokoa. Yaani haijalishi moto wa uwashaji, lakini tunajua ya kwamba anaweza kutuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuache kuogopa. Mungu aachilie ujasiri ndani yetu. Na utajikuta kwamba ukiwa na ujasiri unapita katika changamoto yoyote ambayo unapitia. Lakini mfano wa pili tunaweza kupata kwenye ile Luka 1 mstari ule wa 26, unaweza ukaanzia hapo. Hiki ni kipindi ambacho tunaona malaika alitumwa na Mungu kwenda kwa Mary ili kwenda kumweleza habari njema ya kwamba yeye atachukua mimba na atamzaa mwana. Lakini tunaona ya kwamba Maria anajibu nini? Kwenye ule mstari wa nitaanza mstari huo wa kwanza. Anasema mnamo mwezi wa 6 malaika Gabrieli alitumwa na Mungu aende kwenye mji uitwao Nazareti huko Galilaya kwa msichana mmoja bikira aitwaye Maria, mchumba wa mtu mmoja jina lake Yosefu wa ukoo wa Daudi. Malaika akamwendea akamwambia, salamu ewe uliyejaliwa neema na Mungu, Bwana yuko nawe. Maria aliposikia maneno hayo alifadhaika, akawaza maneno hayo yanamaanisha nini? Malaika akamwambia, usiogope, acha woga, usiogope. Anawaza hapa yalimfadhaisha kwa sababu gani? Kwa sababu hamjui mume, ni bikira. Sasa hiyo mimba anaipataje pataje? Ukiendelea huko mbele anamwambia kwamba utapata kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hajawahi kumwona mtu ambaye amepata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Bado inakuwa ni changamoto kwake, lazima anafadhaika. Lakini Mungu hapa, malaika huyo wa Bwana anamwambia usiogope Maria, kwa maana Mungu amekujalia neema, utachukua mimba, utamzaa mtoto wa kiume, nawe utampa jina Yesu. Yeye atakuwa mkubwa na ataitwa mwana wa Mungu mkuu. Lakini haikutosha mahali hapo. Huyu Maria aliposikia hizi habari njema akadokezwa kidogo na kwa habari ya Elizabeth. Alipodokezwa kidogo kwa habari ya Elizabeth, tunaona kwamba Biblia inatuambia akatoka akaenda. Lakini alipofika kule kwa Elizabeth, Elizabeth alimwambia nini? Elizabeth alimwambia nini? Ukiendelea kwenye ule anasema ujue pia kwamba hapa malaika anamwambia ujue pia kwamba hata Elizabeth jamaa yako naye amepata mimba ingawa ni mzee, na sasa ni mwezi wa 6 kwake, yeye ambaye watu walimfahamu kuwa tasa, kwa maana hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Kwa hiyo ukishajitia moyo tu katika hiyo changamoto ambayo unapitia kwamba hakuna jambo ambalo linashindikana mbele za Mungu, unajikuta ule uoga ndani yako unatoka. Hebu mpe Mungu nafasi.
Ndani ya nafsi yako tambua uweza wa Mungu. Ukitambua uweza wa Mungu, hata hiyo changamoto unayopitia bado utaiona kwamba ni ndogo, na huyo Mungu wako ni mkubwa na anaweza akafanya. Lakini tujue tu kwamba hiki ninachopitia ni kwa sababu Mungu aliniambia mimi hivi. Yaani kuna jambo ambalo Mungu ameniambia. Sasa hiki ni kizuizi tu. Kwa hiyo jua ya kwamba utapita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona huyu Maria alipofika kwa Elizabeth, Elizabeth akamwambia kwamba umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye utakayemzaa amebarikiwa. Sio umebarikiwa kwa sababu utachukua mimba, malaika amekwambia. Umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye utakayemzaa amebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu huyu Mary aliangalia ukuu wa Mungu na alimtumaini Mungu, bado kwa vile kumjibu malaika kwamba iwe vile jinsi Mungu apendavyo, ina maana alikuwa ameona ya kwamba Mungu anaweza mambo yote. Kwa yeye, kwa akili yake anaona haiwezekani, mimi ni bikira na najua kabisa hapa nikibeba mimba pasipo utaratibu nitapigwa mawe mpaka nife. Kwa hiyo akili, kwa sababu umesema basi na iwe hivyo. Kwa hiyo anaangalia ule uweza wa Mungu katika kile kitu ambacho ameambiwa, lakini yeye japo bado anakiona ni changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuache uoga. Tumtazame Bwana na tuangalie ukuu wa Bwana katika kile ambacho tunakipitia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mfanye Mungu kuwa ni mkuu katika nafsi yako au katika lile ambalo unalipitia. Jambo lingine ni jinsi gani ya kukabiliana. Nikasema changamoto hatuzikabili. Kitu cha kwanza, mshirikishe Mungu. Kitu cha pili, kabiliana na hiyo changamoto. Lakini unakabiliana naje? Ni kwamba acha woga. Lakini jambo la pili kwamba uwe imara. Simama imara. Simama imara. Tulia, simama imara. Stand still. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mwachie Mungu afanye. Wewe umeshaomba, basi mwache Mungu afanye kwa niaba yako. Tulia tu. Mwache Mungu afanye kwa niaba yako. Uwe imara, simama, uwe mtulivu. Umekwisha omba, amini, relax, mwache Mungu afanye kwa niaba yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata kama ni ngumu kiasi gani, hakikisha ya kwamba unatulia mbele za Bwana, unaomba, na hakikisha ya kwamba neno la Mungu linakaa kwa wingi ndani yako. Neno likikaa kwa wingi ndani yako na ukijua kwamba Mungu ni Mungu wa uhakika, hautakuwa na hofu yoyote. Lazima utakuwa na ujasiri katika kupambana na hicho kitu ambacho unakipitia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo lingine ni kwamba stay calm. Tulia. Tulia. Kama tulivyosema kule kwenye pointi ya kwamba mshirikishe Mungu. Kwa hiyo uwe na utulivu. Hata hapa wakati wa kukabiliana na hiyo changamoto, hebu tulia, uwe mtulivu. Usiwe papara papara, utajikuta unafanya maamuzi ambayo hayamletei Mungu utukufu, au unafanya vitu ambavyo unavikuta kwamba vinapingana na kile ambacho unakifanya au unataka utatue. Kwa hiyo utajikuta badala ya kutatua wewe unaharibu zaidi. Kwa hiyo hebu simama imara, na jambo lingine, tulia mbele za Bwana. Tunaposema tulia, ina maana mtazame Mungu. Wewe tulia, mtazame tu Mungu. Mungu wetu yupo. Mtazame, atafanya tu. Atafanya tu. Kwa hiyo unapokuwa umelijaza neno la Mungu kwa wingi ndani yako, na kwamba ukaona kabisa Mungu huyu ninayemwamini ni halisi, na ukamwachia yeye, ni lazima atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunasema mtu utulie? Ni kwa sababu unapotulia ndipo ambapo na akili nayo inatulia. Inakufanya sasa uweze kuamua sawa sawa. Inakufanya uweze kuamua sawa sawa na uweze kuisikiliza sauti ya Mungu inakwambia ufanye nini.
Lakini ukiwa ni mtu wa papara utajikuta ya kwamba huwezi kufanya jambo lolote. Unashika hili unaacha, unashika lile unaacha, unashika lile unaacha. Nikawa nimewaambia watu wa asubuhi kwamba tunaposema tulia, uwe relax. Kuna kajuisi fulani unakapenda, hebu tengeneza. Afu usiende kununua, jitengenezee wewe mwenyewe. Chukua kiti chako, sit vizuri kabisa. Weka na nne yako safi. Weka movie yako vizuri sana. Kunywa tu, unakunywa taratibu na wewe. Una watch movie tu. Unakunywa kwa sababu gani? Hizi changamoto wakati mwingine ni kama tamthilia. Tamthilia huwa zina mwanzo na mwisho. Yaani sisi tunaangalia hapa, lakini kumbe wenzetu wameshatunga na washamaliza, wameshafika mwisho. Lakini sisi tunaangalia hapa, tuko katikati. Lakini yule aliyeanzisha hilo jambo, aliyekwambia, yeye anajua mwanzo wake na anajua mwisho wake. Kwa hiyo hii changamoto hapa ni kama tamthilia tu, ni kama filamu. Huna haja ya kupaniki, relax. Tafuta kitu ambacho unakipenda, jipongeze mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wala usiwe na shida. Na nakwambia ukifanya hivi utajikuta kabisa una amani ya moyo na mambo yanapita, na ndivyo Mungu ambavyo anapenda. Tutulie. Unapotulia ni kwamba yani umeshaweka, umekuwa na overconfidence in him. Unamwamini yeye, unamtumaini yeye. Akikuangalia basi, mwanangu naona wala hagusiki, hatingishiki. Atafanya tu kwa sababu anajua hiki kitu ni mimi nimemwambia. Kwa hiyo anapokaa katika, tena huwezi jua, sio lazima eti uende baba saba. Unaomba, wakati mwingine umetulia tu unapata kabisa, unaona kawazo, Roho Mtakatifu anakuambia fanya hivi, fanya hivi, pita hapa, pita hapa. Kama unapenda kaketi moto kama mimi, wakati unachukua hivi unakula, unashangaa tumepata wazo. Tena big idea, hebu pata wazo, fanya hivi, fanya hivi. Aha, kumbe kutulia nayo inaleta majibu kwamba katika hii changamoto niweze kupita wapi, nipite wapi, nipite wapi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo lingine tunaposema kabiliana na hiyo changamoto ni kwamba shiriki katika huo ushindi. Tunaposema shiriki katika huo ushindi, ina maana fanya kile ambacho Mungu anakuagiza ufanye. Share the victory. Share in the victory. Do what God asks you to do. Kile Mungu ambacho anakuambia ufanye, hebu kifanye. Hebu tusome kwenye ile Matendo 12 mstari ule wa 5 mpaka ule wa 11. Matendo 12, aliyepata ataweza kusoma. Matendo 12 anza mstari ule wa 5.
Nitasoma.
Ndiyo.
Biblia inasema, basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake.
Basi Petro.
Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake.
Ndiyo.
Hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakalinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani. Akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akasema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo.
Hebu rudia hapo kuanzia ule mstari wa 7, tusikilize kwa makini. Malaika amemtokea Petro akiwa gerezani. Anamwambia nini na Petro anafanya nini? Rudia hapo mstari wa 7.
Mstari wa 7 anasema, mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petro ubavuni.
Jamani, akampiga Petro ubavuni, si ndio? Maana amemwamsha. Si tuna si watu tuna tendency hizo za kuamshana. Umeita mtu aamki. Mwisho unaamua fulani fulani. Naye akaenda akampiga Petro ubavuni pa. Aha, endelea.
Akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo.
Aha. Aliambiwa nini? Kavae. Kanisa aliambiwa nini? Akafanyeje? Umeamshwa huko gerezani. Kwenye hiyo changamoto umefungwa, umeshaamshwa, pa pa pa, amka, amka, umeamka. Vaa viatu vyako, unaanza usingizi. Vaa viatu vyako.
Anasema neno la Mungu linatuambia akaamka akafanya. Kwa hiyo akatake action, akachukua akavaa. Ehe, kitu kingine?
Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata.
Alifanya nini? Alitoka nje, alimfuata. Kwa hiyo alivaa ile nguo yake, katia viatu vyake. Umeshavaa nguo, viatu umetinga, unasema wewe si una uwezo wa kuninyanyua, nivushe tu. Action. Toka nifuate. Kwa hiyo akachukua, akatoka, akamfuata. Ehe, kinachoendelea?
Wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono.
Alidhani anaona maono.
Na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini, ukawafungukia wenyewe. Wakatoka nje, akapita katika njia moja, mara malaika akamwacha.
Aha, unaona alimfuata. Wamefika kabisa huko, ndo malaika akafanya nini? Akamwacha. Kwa hiyo ina maana walikuwa wanaongozana na yule. Kamwamsha, bwana, tinga shoes, katinga. Vaa koti lako bwana, nguo. Naona kule magerezani hawalali na nguo itakuwa. Vaa, kati, kavaa. Twende nifuate. Katoka, kachukua hatua, kamfuata. Mpaka baadaye wanafika ndio anashtuka, alizani maono, kumbe hiki kitu ni kweli. Ehe, endelea hapo.
Mstari wa 11.
Ndio.
Hata Petro alipopata fahamu akasema, sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema shiriki katika ushindi ili uweze kukabiliana na hiyo changamoto. Upo kwenye changamoto, shiriki katika ushindi. Fuata kile Mungu anachokuambia ufanye. Sasa Mungu anasema fanya hivi ili uweze kutoka hapa, ufanye. Huwezi kutoka. Umeamshwa bado umeendelea kulala, ukaamka tukasema yeye malaika, lakini una uwezo wa kuniambia tu mimi ni huwezi kupata huo muujiza. Kwa hiyo shiriki katika ushindi, nawe participate kile Mungu anachokuambia. Kama hapa toa, toa, fanya hiki, nenda kafanye usafi kanisani, nenda, huwezi jua ndio muujiza wako hapo utakapotokea. Kwa hiyo unapokuwa unawasiliana na Mungu, Mungu atakupa tu kitu ambacho au njia ambayo utaweza kutoka kwenye hiyo changamoto. Kwa hiyo kile anachokwambia, hebu kifuate. Mbona alikwambia kuhusiana na hicho kitu anachotaka kufanya, lakini saa hizi umekutana na hii changamoto. Sasa ili upite kwenye hii changamoto, mwanangu, fanya hiki na hiki na hiki. Hebu shiriki katika huo ushindi. Fanya kile Mungu ambacho anakwambia ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili tuweze kukabiliana na changamoto au vizuizi ambapo tunajua ya kwamba ninapita kwenye hili ni kwa sababu Mungu amefanya hivi. Musa aliambiwa ya kwamba nenda kawatoe wana wa Israeli, na wanakutana na bahari ya Shamu. Lakini huyu Musa anajua kabisa hii project ni Mungu ambaye ameianzisha. Kwa hiyo hiki ninachokutana nacho ni kizuizi ambacho akitaki tufike kule ambapo ninataka kufika, lakini tunaona anarudi kwa Bwana, anamuuliza ni njia gani nitumie, na Mungu anampa. Sasa amekwambia haya, piga maji, ushiriki. Umekaa tu na ile fimbo, si una kafimbo hapo, piga maji, umekaa nayo tu. Kwanza ni kadogo kafupi, akafiki, natakiwa labda nikipiga, yaani unaanza kama yule alisema hamna wa kunitupa kwenye maji, unaona? Yaani unaanza vilizo. Fanya kile Bwana ambacho anataka ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wasiliana na Mungu, na pia changamoto usikimbie, kabiliana nayo. Unakabiliana nayo vipi? Acha woga, simama imara, kuwa mtulivu, shiriki katika ushindi.